Mwisho nitoe nasaha kwa mchekeshaji mmoja ambaye anajiita Mkojani, anajiita Mkojani. Huyu bwana watu wengi wananiambia kwamba ni Muislamu, wanasema ni Muislamu, lakini wallahi vitendo anavyovifanya huyu bwana ni vitendo ambavyo huenda vikamtia katika ukafiri, huenda vikamtoa katika Uislamu. Na ikiwa amefikishiwa hoja na bado anaendelea, basi kwa kauli za ulama wanasema mtu huyo anakuwa anaingia katika ukafiri. Kuna klipu yake na si moja ambazo zinaenea klipu hizo, akiwa anafanya maigizo ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeona igizo lake ambalo limetumiwa. Aliulizwa na mwanamke mmoja, anamwambia, shekhe, sisi bwana tumepika daku la pilau na kuku, tumepitiwa, kwa hiyo tufanyeje? Akasema kama ni kuku bwana, kuleni tu kuku, bwana kuleni, la israfa kul. Akatoa aya mwenyewe asema hivyo, la israfa kul. Sijui ni aya gani hiyo, la israfa kul. Hakuna aya ndani ya Qur'ani inayosema hivyo, bali Qur'ani inasema wala tusrifu, sio la israfa kul. Hiyo aya haipo. Kwa hiyo kwanza akamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa aya ambayo haijulikani iko wapi. Jambo la pili, akatoa majibu ambayo moja kwa moja yanapingana na dini. Anamwambia yule mama, wewe kale tu, neno kale, Mwenyezi Mungu atawasamehe bwana, wewe mkatupe kuku mtalaaniwa nyinyi. Haya majibu gani ya kusema wewe? Yaani mtu anasema haya kutaka kuwachekesha watu. Ndio maana kuna tabi'i mmoja anaitwa Hasmu anasema ashqa nnasi man ba'ad akhiratahu biduniyahu, mtu mbaya ni yule mwenye kuuza akhira yake kwa dunia yake. Wewe unauza akhira yako kupitia dunia yako, unafanya vichekesho ambavyo vinaharibu dini yako. Sasa cha kufanya ni kwamba wewe Mkojani watakiwa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza, umeukosea Uislamu. Kwanza umefanya dhambi kubwa sana la kufanya istihzaa katika dini. Kuna watu katika zama za Mtume walikufurishwa, walitiwa katika ukafiri kwa sababu ya kucheza na dini, kuifanya dini ni sehemu ya mchezo, kuifanya dini kuwa ni malab, ni sehemu ya michezo, ni sehemu ya kuchezea. Kuna watu katika zama za Mtume waliingizwa katika ukafiri kwa sababu hiyo. Leo anakuja kujitokeza mtu anayedai na yeye ni Muislamu, sio kafiri, anadai na yeye ni Muislamu, anafanya kitendo hicho. Na kuna Waislamu wanafurahia na wanacheka, wanaona kitu kizuri tu. Lakini uhakika ni kwamba ndugu zangu katika imani, Waislamu, vitendo kama hivi Waislamu wanatakiwa wavikemee mno, kwa sababu ni kudharau na ni kuudogosha, ni kuto kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasiokuwa Waislamu mwezi wa Ramadhani wanauheshimu, wasiokuwa Waislamu wanauheshimu mwezi wa Ramadhani, heshima zetu wanatupatia. Lakini Muislamu yule mwenye mwezi wake haheshimu mwezi wake, hali ya kuwa mwezi ule kwake ni ibada, kufunga ni ibada. Wewe unatoa majibu kwamba watu waende wakale tu, hakuna tatizo. Kuna watu wajinga, unawaambia nini? Wanawachuoni wanatuambia, anasema mwanachuoni Suleiman Ali Sheikh, anasema man istahzaa billahi au bikitabihi au birasulihi au bidini kafara, mwenye kuchezea, mwenye kuifanyia istihzaa dini ya Allah, huyu amekufuru, huyu amekufuru. Kwa hiyo anachotakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Usije ukajikuta siku unakufa aliyekuwa wewe ni kafiri. Na watu kama hawa si watu wa kuchekewa, ni watu ambao wanatakiwa wahamwe. Haiwezekani mtu kama huyu mwezi huu wa Ramadhani mtu anacheza nao. Na hii tunawaambia wasanii wote kwamba wasanii, fanyini mambo yenu ya haramu mnayoyafanya, lakini hii dini ya Kiislamu hebu iacheni kama ilivyo. Kwa sababu wasanii, sijapata kumuona msanii anayedhihirisha Uislamu, sijapata kumuona. Wasanii wengi wao kazi yao ni pesa, hima yao ni pesa. Hawajali watagusa imani zao, hawajali watagusa heshima za watu, wao hima yao ni pesa. Sasa inafikia mtu anaifanyia istihza, anaifanyia mchezo dini. Ramadhani kwa Waislamu ni ibada. Ramadhani imeletwa kwa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Angalia, Allah asema enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sio tufunge ili tuwe wajinga, tufunge tuwe wacha Mungu, sio tufunge tuwe wachekeshaji. Tufunge tuingie katika mwezi wa Ramadhani ili baada ya Ramadhani kumalizika tuwe na mabadiliko ya ucha Mungu. Lakini mtihani ni kwamba mtu anayafanya haya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi ndio kama huo unaondoka, na bado mtu hana haja ya kurejea kwa Mola wake, anaona bado ataishi. Kwa hiyo tunamuhusia huyu bwana Mkojani na wenzake kwamba rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, msifanye mchezo na dini hii. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iacheni kama ilivyo. Ikiwa kafiri, wallahi shekhe, kuna makafiri wanaoheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu si Waislamu, lakini mwezi huu wa Ramadhani wanauheshimu na wanawaheshimu Waislamu. Lakini kuna Waislamu wenyewe ndio wa kwanza kuvunja heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.